Yes, na imani kwamba iko kwamba tayari umeangalia kitu ambacho brother amezungumza hapa Latino, na imani kwamba wewe msanii unataka kujifunza hapa, si ndio? Yes, wasanii kabla ya kufikia malengo yenu, yes, unatakiwa kwanza kuanza kutafuta kwanza njia ambayo itafanya mziki wenu uanze kulipa. Okay, thank you brother. Ni kweli hicho ambacho umetoka kuzungumza ni kweli, na lakini kitu ambacho sisi tunataka kufahamu, yes, nadhani kwamba wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana industry ya wasanii wa hapa Rumonge. Yes.
Yeah, yes, of course.
Yes, mimi nataka nifahamu kwa upande wako sasa namna wanavyotumika, then wanaelekea huko huko ambako wewe unahisi kwamba hii rhythm ambao wapo wemo, unaona hii hatua ambao wanaelekea, unahisi kwamba watafika kweli au bado kabisa hawajafikia malengo yao, au kama vile bado hawajajelewa?
Yeah, ndo nimechokizungumza hapo. Kumaanisha tu kwamba msanii hajajua afanye nini, hajajua kunatakiwa nini, ni kipi hasa kinatakiwa kifanye na ni kipi kisifanye, au mimi nishakuwa nani.
Yeah.
Umeanza leo, unataka kujiona mtu fulani, kujikuta mtu fulani,
Yeah.
unakutana degree yako yenyewe haijatosha, lakini even though we ni msanii tu, haijalishi, lakini usijicompare na mtu ambaye labda anakuzidi.
Yeah.
Kuna mtu labda hana jina lakini anakuzidi.
Yeah.
Nikizani naeleweka hiyo.
Nakuelewa.
Kuna mtu hana jina, hana ukubwa, lakini anakuzidi.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie kupitia yeye, inakuwa vipi mpaka na mimi niwe kama huyu.
Yes.
Wanakuambia kwenye mashindano tukubali kwamba tunashindana, na siku zote mtu hujue tu kwamba niko na mtu ambaye labda ananishinda.
Yeah.
Fulani ni mpinzani, fulani ni mtu ambaye labda mimi naimba, yeye anaimba, lakini nikubali tu kwamba kwenye akili ananishinda. Simuoneshi shabiki, lakini nikubali, je, ananishinda? Akili nitume, ananishinda.
Yeah.
Je, ninafanya nini ili nimshinde?
Nakuelewa.
Ananizidi kitu gani? Ana uimbaji bora kuliko mimi? Labda natakiwa nijue nini? Unaona? Lakini unakutana mtu anajipa ukubwa ambao hana.
Yes.
Yes, of course hatakuwa kitu, cause hajui anatakiwa afanye nini. Kwenye mashindano, ukiingia hata kwenye football, kuna mkufunzi anakuja anakuambia hivi, tunaenda kucheza na timu ambayo ni ya kwanza, sisi tunashuka daraja tukipoteza huu mchezo.
Yeah. Yeah.
Ndio wale wanatushinda kila kitu, wanatushinda mishahara, wanatushinda nini, lakini tuna uwezo wa kushinda huu mchezo ili tu maintain status.
Yes.
Sio kuwa tunawashinda, ila tuna uwezo wa kushinda huu mchezo. Tunaushinda aje? Tutengeneze mbinu, kwa kuwa wao wanaweza wakawa labda wamekuja wakijiandaa hivi, tujiandae hivi, watachukulia hivi, si tuchukulie hivi. Yaani kuonyesha tu kwamba mtu unakubali kuwa anakushinda ndo unaiga mbinu za kupambana naye.
Yeah.
Ila ukakataa mtu kuwa hakushindi, yes of course utaandaa mbinu za kushindana naye.
Kweli.
Ushajua mnalingana, wewe unamshinda, kwa hiyo wewe unatengeneza nini cha kumshinda?
Kuna.
Hakuna.
Yes.
Lakini ukishakubali moyoni kwamba ananishinda ila natakiwa nimshinde, hapo utakuwa.
Yeah.
Na pakiwa competitors wakiwa wengi, wakiwa na hiyo akili ya kujiongeza hivyo, unakuja kujikuta nyie wote mnajua. Yaani mnakuwa na kiwango cha juu kwenye mambo ya music, kwenye uimbaji, hapo ndio nimemention.
Yeah. Yeah.
Na mkishakuwa sana kwenye uimbaji, mnakuja kukutana mnatoa good song, a hit song.
Yes. Yeah.
Mnakuja kukutana mnatoa nyimbo ambazo zina push, zinawapush na zinawapeleka mbele. Kwa hiyo mkishakuwa nyote ni wajuzi, lazima mkae chini.
Yes.
Wanaojua siku zote wanajuana, lazima wakae chini sasa.
Yeah.
Tufanye nini? Kwa kuwa nyote hamjui na kuna baadhi wanataka kujua, ila nyote mshajichukulia mnajua. Ujuaji unawaponza.
Kweli.
Kwa hiyo ndio ile inaingia sasa, ujinga unaingia kwenye industry.
Nakuelewa.
Kila mtu anakuwa anapanda, kila mtu anakuwa na bodyguard, kila mtu anakuwa na nini.
Yeah.
Sikumaanisha kwamba kuwa na bodyguard kosa.
Yeah.
Kuna mtu anakuwa na bodyguard kumention tu kwamba kumuonesha mtu na mimi nishakuwa kama fulani. Na kuna mtu anakuwa na bodyguard kama kuweka mbwembwe na kujikuza.
Yeah.
Huyo hana kosa. Na kuna mtu anakuonesha kama fulani anatembea na cameraman, kama fulani ana bodyguard. Ah, hiki ndo kinakosa ili nisilingani naye. Acha niweke na mimi bodyguard. Kwa hiyo nikiweka bodyguard nishalingana naye.
Na kuna mtu anaweka bodyguard kama changamoto, huwa anampenda sana mtu anaweka bodyguard kama changamoto.
Anakusoma brother. Yes. Okay.
Ila wengineo ukiwasikia kupitia idea, anaweka wale kuonyesha kwamba ndo nishamaliza. Kwa hiyo unataka awe nani tena? Na yeye tayari ndo kaisha kuwa Diamond.
Nakuelewa, nakusoma.
Hana Rolls Royce, anatembea kwa mguu, ameshakuwa Diamond. So unataka kesho anunue Rolls Royce ya nini? Na yeye Rolls Royce yake ndo anatembea hivyo mtaani.
Soma bro.
Kwa hawezi akakua.
Yeah.
Kwa mtu akue alafu ndo ajikuze, aoneshe makuu yake.
Yeah.
Sio mtu aje aoneshe makuu ambayo hayapo na yeye. Kwa mbwembwe sijakataa, lakini wengi wanafanya kitu hicho kwa sababu tunajuana.
Yeah. Yeah.
Tunaposema tunajuana, tuna share story, tuna share nini, tuna share legalize, tuna share mambo mengi.
Yes, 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 yes.
Yani watu ambao wanaongea na wewe wanaongea na mimi, mji wenyewe huu mdogo.
Nakuelewa.
Tukizunguruka tunagongana.
Yeah.
Tukipita huku, tukipita huku yule, nikizunguka huku yule.
Yeah.
Kwa hiyo anayeongea na mimi huwa anaongea na wewe. Watu sio ambea, lakini watu wanaosikia sana ndo wanaongea sana.
Yes.
Kwa hiyo watu wanaongea, wanasikia story nyingi ndo wataongea mengi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naongea hapa, kuna mtu kafikisha kule, na yule kaongea kule, kuna mambo yanafika huku. Sio kila kinachosemekana kuhusu wewe ni uongo.
Yeah.
Kwa sababu watu hawakukaa kwa sababu ya kumzushia mtu. Mambo mengine huwa wanasema kwa sababu fulani kasema. Unanielewa?
Nakusoma bro.
Sasa unakuja kujikuta mtu anakuuliza kwa sababu una uhakika na unachokinena? Uhakika huna. Ila unakuta tu mtu unajipaisha, unajifanya wewe ndo wewe.
Yeah.
Unaua industry, wasanii wanaua industry.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii mkishaua, mashabiki wanaona tu kama vile mnafanya utopolo, yani mnafanya yani kama vile yani mnafanya kitu fulani, labda mnafanya kichekesho.
Yeah.
Wanawachukulia simple.
Yes.
Ndio maana saa hizi tukipanga pale concert tufanye kitu fulani zero. Ila tungekuwa sisi tunajielewa.
Yeah.
Kwa hiyo nikupe mfano kidogo.
Yes.
Zinatolewa tuzo labda Izere Award.
Yep.
Izere Award watu wanaenda pale kuangalia watu gani? Watu wa Izere au wanaenda kuangalia wasanii wa wasanii.
Wanaenda kuangalia wasanii. Yeah.
Kwa kuwa Izere Award walionyesha tu kwamba wao wanafanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Watu wanajaa, afu ukija kuangalia au watu wamejaa kwenda kuangalia wasanii. Kwa hiyo wasanii kuna njia mnaweza mkaipitia mkatumika kiasi kwamba mkaandaa nyinyi, isiwe award, lakini mkaandaa tamasha ambalo litawaingiza wale watu, kwa sababu wale watu wamekuja kwenye Izere Award ila kwa kuwaangalia nyie.
Yes.
Kwa nini Izere Award isiandae award afu ikaita tunatoa award kutokana na nyimbo tumezisikia hizi na hizi, ikaziplay kwenye radio and then ikasema nyimbo ya kwanza ni hii, msanii aje achukue siku fulani, tutakutania labda kwenye ukumbi fulani, ni tamasha tu la kumpa tuzo. Ila inafanya show kupitia nyie, kwa sababu nyie hamjui kufanya show kupitia nyie.
Yeah.
Mnachojua ni kutengeneza bifu, kutengeneza labda makubwa, kutengeneza nini, ndio mnachokijua, lakini mmeshindwa kukaa chini mtengeneze show.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Nakusoma bro.
Hapo ndo tunapofeli, na and then kama hujaona hapo, siku zote ni kufeli, hasara tu.
Nakuelewa. Chukua kwanza tano bro. Nadhani kwamba hapo wasanii wote wanaendelea kujifunza hapo, si ndio? Okay bro. Okay, basi hili ni swali la mwisho lakini na imani kwamba utalitembea vizuri sana. Then mimi nataka nikutajie list ya wasanii kama watatu hivi. Au ikibidi hata wanne hivi, hakuna shida. Lakini kitu ambacho utakachokizungumza kwao then ni kitu ambacho wewe kinakufurahisha na wapi wanapofeli. Inaweza kuwa wao hawajielewi wala hawajitambui, lakini wewe hichi kitu labda utakuwa umekiona na inaweza kuwa ni faida kwao. Tuanze kabisa na Fabitoz. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha kwa Fabitoz?
Yeah, umeongea kuhusu Fabitoz.
Yes. Then hapo utazungumza mambo mawili, kitu gani kinakufurahisha na kile
Siku zote wanakwambia, siku zote wanakwambia kusema madhaifu ya mtu sio kumchukia, na kusema mazuri ya mtu sio kwamba wewe ni mpambe wake.
Yeah, kweli. Yeah.
Yeah. Mi yule kijana nasema kwamba ni mtu ambaye nimemjua since tungali hapo.
Yeah.
Tumeshirikiana kunako mengi, lakini naweza nikasema big up. Kusema tu kwamba anakifanya kitu sio mkubwa kivile.
Yeah.
Alafu kwenye watu ambao mimi nawakubali sana kwenye music, ambao wanajua music, Simweki kwa watu ambao mimi nawakubali.
Wow.
Au nikisikia labda uimbaji huwa na feel sana, lakini anachokifanya ni music.
Okay.
Na yes of course anaimba.
Yeah.
Ila kitu anachokitengeneza ndio kile nakwambia mtu unauhatarisha, unajihatarisha, na kweli unajihatarisha na unafanya.
Yeah.
Kuna mambo anafanya, kuna yani anafanya kazi. Na anapofanya kazi zinautambulisha muziki, na zikishautambulisha muziki inatambulisha yani bendera ya sanaa Rumonge.
Yeah.
Kwa hiyo nampa big up kwa hicho.
Yeah.
Yani nasema kwamba anafanya kazi na anajituma.
Yeah.
Na kwa upande mwingine ndio maana nimekwambia ukisema madhaifu ya mtu sio kwamba unamchukia.
Yeah.
Inabidi yani asiangalie uvumi ambao anao, ajiangalie mimi nakosa nini.
Yes.
Anajua yeye.
Yeah.
Yes, nikisema hiki kitu direct yeye anajua.
Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa agusi pale yani, and then awe mkubwa. Anaweza kuwa mkubwa zaidi kwa sababu ukija kuangalia hata kina Diamond huku nyuma, ukisikiliza nyimbo huko unakuja kukutana labda huyu mtu kweli hana hatua ya hapa na pale. Ukija kuangalia kina Harmonize wamefukuzwa BSS.
Yeah.
Kipindi wanafukuzwa wao kuna watu yes of course walibeba BSS.
Yes.
Wapo wapi?
No, up.
Ila kwa kuwa walijua tumefukuzwa kwa sababu tunatakiwa tujifunze kitu fulani, wao leo wamekuwa mastaa. Leo wanakuwa yani ni kioo cha jamii. Kila mtu anataka, unakuta Rumonge kuna Harmonize 1, sijui hapa kuna Konde Boy 9.
Yeah.
Yani ndo kitu anatakiwa akifanye, anatakiwa ajibrandi kuwa mtu fulani.
Yeah.
So kujibrandi kunako kupitia huku haya mambo fulani, kunako uimbaji sasa ndo nazungumza.
Nakuelewa.
Yani hapo anajua yeye.
Yeah.
Tuache kuna zile kona wanasema tuache ujanja ujanja sasa. Tuwe wasanii.
Yeah. Kwa.
Sio kwamba sio msanii, ila hayo ni maneno nayazungumza yeye anayajua.
Yes. Nakuelewa.
Ya, na kwa mtu anajua muziki
Yes. Namna kwa utendaji wake wa kazi kwa 100%.
nimesema kuna kwa kufanya kazi, yes, a good one.
Yeah.
Yuko vizuri.
Anachukua ngapi?
Yani kwa kufanya kazi anachukua namba 1.
Namba 1.
Yeah, right now anachukua namba 1. Yani kama mtu hauna figiso hauna nini, namba 1, and then anafanya vizuri, anatangaza muziki, anafanya ya kiufupi kwenye engo za muziki anafanya vizuri.
Yeah. Hana mpinzani.
Yeah.
Okay.
Anafanya vizuri kabisa. Yani usije acha tu figisu, wewe sema tu anafanya.
Yeah. Yeah. Nakuelewa.
Na Mungu amwekee pesa.
Yes.
Fanya.
Thank you.
Yeah.
Tuishi na FNG.
Yeah, namuona. Anafanya mambo yake, anafanya muziki, lakini sioni, kiufupi mimi sijaona.
Haujaona.
Ya, kazi anafanya.
Hakuna hata kitu ambacho yeah.
Kazi anafanya kwa kiwango chake, yes. Anajitahidi, anajituma, lakini kiwango sio kivile cha anavyovifanya.
Yeah.
Labda mbwembwe zipo nyingi sana kuliko kazi zake.
Okay.
Yaani ndo kama tunakuwa yani yale mashindano nimekuambia sasa. Fulani alianza kutoka, alikuja na bodyguard. Kwa hiyo mimi leo nitakuja na bodyguard, nitakuja na cameraman, sijui nitakuja na isiwe hayo, tushindane sasa huku kwenye kazi tu za muziki.
Yeah.
Tusije tukawaharibu ambao wanakuja nyuma yetu waone kwamba mashindano ya wasanii ni kutembea na mabodyguard.
Ne, yes.
Ndio kitu cha kwanza mimi kwanza nakilenga hicho.
Nakuelewa.
Kwa sababu tusije tukatoka kwenye bifu ya muziki tukaja kwenye bifu ya labda ya kuhatarisha.
Yeah.
Tunakuwa sasa yani labda wana mitindo, wachekeshaji, sijui tunatoka sasa kwenye muziki.
Yeah.
Tushindane sana kwenye muziki.
Yeah.
Unanisikia? Kuna ko hit song, kuna ko good song, ndio tushindane huku.
Nakuelewa.
Ndio kitu naweza nikamkosoa, ila anafanya kazi.
Yeah.
Kazi anazifanya na zinaonekana. Na yes of course kwa upande wake anapata kipato chake, unaona? Kwa kuwa labda kuna jinsi gani kaitengeneza engo yake. Sasa nikasema kwa mtu anapata kipato, anaweza kana anapata kipato kuliko hata Fabitoz.
Yeah.
Kutokana kuna engo tunazijua sisi.
Yeah.
Ila sio kwamba ya labda Fabitoz angekuwa na hiki kitengo hiki, labda hii engo ya huyu angepiga sana.
Yeah.
Ndio kitu ninachoweza nikaongea.
Yeah.
Lakini na yeye kivile kwenye yale mambo tena nimekwambia labda kwenye ule upande ninaongea kwa Fabitoz bado na yeye.
Naye bado.
Yaani bado kabisa niseme tu kwamba labda Yeye ni msanii afanye na appreciate anachokifanya, lakini hana ukubwa ule.
Bado. Sasa Latino, hapo hapo kwanza tusiende kabla tujafika mbali, tuishie kwanza hapo hapo. Kwa unaposema bado unakuwa unamaanisha gani? Unamaanisha nini? Na ni level ipi ambayo wewe unaona kwamba bado hawajaifikia na wanataka kufanya nini? Yeah.
Nikisema bado, kuna bado kwenye nimesema tuujue mziki.
Yeah.
Sio tuujue sana, tutakuwa kama akina Usher Raymond, tutakuwa kama akina Chris Brown. So, kuujua mziki sio labda uwe Michael Jackson, uwe labda sijui uwe Charlie Puth.
Yeah.
Hapana, ujue mziki at least mtu akikusikia aseme huyu mtu anajua. Kwanza ufanye kazi na unajua, yani ongeza yani kipaji basi.
Yeah.
Ndio ninachokisema.
Nakuelewa.
Kipaji bado.
Kiko down sana.
Ya, kipaji bado. Nikienda FMG kipaji bado.
Amna namna fulani ya kuikiongeza labda at least.
Si zipo kwa sababu kama ushajua imba unashindwaje kuongeza uimbaji wako? Tunakuwa wavivu sasa.
Yeah.
Tunaona ni kujichosha.
Yeah.
Kuna mambo unayafanya ili ukue.
Yeah.
Na kuna mtu anaweza kashindwa kukua kutokana labda nikiwa na fulani itaonekana kumbe fulani, unaona? Labda ni kuna mambo fulani ambayo unabidi hata uyasogee, uulize kwa wengine.
Yeah.
Uwafuate ambao kuna watu labda naweza nikamzungumzia kama R Vincent.
Yeah.
Anajua imba, ni msanii anajua imba.
Yeah.
So nasema, sio kwamba nasema labda ule mdau labda wana ushikaji anajua imba, yule bro anajua imba.
Yeah, anajua, yes.
Yeah. Nikija nikiwazungumza kama akina Msamaria Danielo, wanajua imba.
Yes.
Mtu hayuko kwenye kiki za msimu lakini anajua imba. Yes, of course DYD anajua imba.
Yes.
Unaona? Sio kivile sana itu hatari sana lakini wanajua.
Yes.
Kwa hiyo tusitafute basi hizi level kwanza. And then tukizipata hizi level
Kwanza, sorry kwanza. Tutaje kwanza list ya wasanii kwanza wanajua kuimba. Ulisema Msamaria, R Vincent, DYD.
R Vincent, DYD,
Okay. Wanajua hao.
Yes, of course, yani niko na wataja watu ambao hawapo hapa. Yani ukiwataja watu wapo hapa, nasema hapa tulipo for the first time unaanza na Latino.
Wameshapiga hatua mbele. Yeah.
Yani kinyume na Latino nimewataja watu, ndio nimewataja akina R Vincent,
Yeah. Nakuelewa bro.
nimewataja akina DYD, nimewataja, nimemtaja na nani mwingine hapa?
Nakusoma kaka. Hapo umemtaja na DYD, Msamaria.
Ya, Msamaria Daniel.
Yeah.
So haijalishi tu kwamba labda mimi Msamaria naweza nikaonana naye hata mara moja kwa mwaka, lakini nimemtaja hapa.
Yeah.
Kwa hiyo sina ukaribu naye wote ule, ndio nimechokizungumza.
Yeah.
Lakini nimemtaja kwa sababu kuna kitu inatakiwa tuwe nacho ili hata kesho tukiwa kwenye tukijipresentisha sehemu tuonekane tunafanya.
Yes.
Ndo ile unasikia kuna wasanii wanabebwa na upepo wa promotion.
Yeah.
Tusionekane tunabebwa na upepo wa promotion, tuonekane kabisa tunajua. Leo Bongo wasanii wabebwe na upepo wa promotion. Miongoni mwa wasanii wengi Bongo wanajua. Mtu ni mdogo lakini ana mambo makubwa. Ukiwazungumzia mfano akina Drama T, tumekuja nyumbani.
Hapa nyumbani, yes.
Ukija kuwazungumzia kina Fernando, Unawazungumzia yani watu ambao wamekuja juzi kujulikana kwenye game, walikuwepo lakini ni wakubwa, yani unaona wanatisha. Watu wanakutisha, imba yao inakutisha, sema huyu mtu azimi.
Yeah.
Labda atashindwa kuachia hiti lakini huyu mtu azimi.
Yeah.
Sio kwamba ajui mziki. So enzi hizo unaona au Dog B ana act tu.
Yeah.
Huyu anaimba tu kwa sababu labda anabebwa na watu. Sio hivyo, yani kuna mtu anaimba, unasema mtu na feel nyimbo yake.
Yeah.
Yani hata watu 100 wakishindwa kuipenda mimi nitaenjoy.
Kuelewa bro.
Yeah, na yes of course wanajua. Ukienda kwa kina D1,
Yeah.
kuna watu hauwezi ukawataja, so nisubiri labda nimtaje Big Fizzo. Kuna watu excellent washaga jua na washaga fanya, sio mpaka au
Yeah. Au washapiga hatua mbali.
kitu kama hicho.
Yes. Thank you. Basi kwa kumaliza kabisa naomba wa define wasanii wa Rumonge kwa neno moja tu.
Kitu kimoja ningesema tu kwamba Kila mtu ambaye yuko kwenye industry ya muziki, yani ni kiachana na wanaoimba tu, tujue tu kwamba labda tunazaliwa tumbo moja.
Yes. Yes.
Yani na watu mkizaliwa tumbo moja, yani inatakiwa mpendane.
Of course.
Na ndio maana huwa kuna watu wanasikia ndugu mkubwa na kwa mama. Yani nimeonyesha tu direct wajue tu kwamba wasanii tuko kitu hiki.
Kimoja.
Tukijua hilo tutafanya mengi kwenye muziki.
Nakuelewa.
Lakini kwa kuwa hatujajua kama mimi na yule tuko kitu kimoja, ndio maana mimi na yule tunatengeneza uhasama kila muda.
Yes.
Na kuja kutoboa inakuwa ngumu kwa sababu wanakuambia ushirikiano ni bora zaidi kuliko mgawanyiko. Kwa hiyo tukishakuwa makundi makundi, mimi na watu 4, yule ana 20, yule ana 12, yule ana 3, yule ana 1.
Yeah.
Kwa hiyo tunaishije?
Inakuwa sio poa.
Ila tukiwa 10 alafu tukijikusanya tukakuta tuna ukao wa watu 100, tunafanya kitu.
Yes.
Watu 200, kwa hiyo tukifanya show ya wasanii 10 ikija watu 300, tunagawa maokoto.
Of course ni kweli.
Kitu kimoja ndio hicho.
Yes.
Kwa level tuko nayo kwa sasa, upendo ni kitu bora sana kwa wasanii.
Yeah.
Yani kwa watu wenye wako kwenye sanaa Rumonge. Hakuna kitu tunaweza kuanzia kwa, yani tupendane kwa maneno mpaka kwa vitendo. Turahisishiane hadi kwenye kurekodi.
Yes.
Tubebane ili kwanza tutengeneze muziki basi.
Nakuelewa.
And then mambo mengine.
Nashukuru sana kaka.
Yeah.
Tunashukuru sana kwa muda wako brother.
Asante pia.
Nashukuru kuona kwa haya ambayo umeyazungumza hapa. Haya ni maneno ya hekima sana na imani kwamba msanii huyu anayekusikiliza sasa hivi, na imani kwamba kuna cha kujifunza hapa, ndio?
Yeah.
Yes, tunashukuru sana na imani kwamba hata siku nyingine tukikutafuta na imani tutakupata kwa wakati.
Yeah, kwa sababu of course ndo kazi. Na kazi ina changamoto.
Yes. Yeah.
Then kuna mtu anaweza kaona hii akajua labda ilikuwa yani imementioniwa, sijui imeandaliwa, ila bila kujua tu kwamba
No, yeah. Nakuelewa brother.
imenibidi kwa sababu ni kazi.
Yes.
Na yes of course nimependa kitu umechokifanya. Yani au kucheza labda na kupima moyo wangu, labda ni kazi yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni lazima nifanye hivi.
Of course.
Ya, kuna muda mwingine yani watu wanatafuta hiki kitu and then mpaka wanakilipia.
Yeah.
Sure. Kwa kwambia kutoka kwa msanii, kutoka kwa producer, kutoka kwa msanii, kutoka kwa promoter, leo imeshakuwa hiyo.
Yeah. Yes.
Yeah. Na kitu kingine nisema labda samahani kwa mtu labda inaweza kuwa imemgusa kwa sababu naongea kile kitu ambacho kitajenga.
Yeah, of course.
Of course na mimi akiwa kwenye interview sishindi kunidisi.
Yes.
Yule dogo labda hivi, anigusi.
Of course.
Anigusi. Yule anavimba, agusa. And then nijue labda ni pain, lakini nijue nachokifanya ili kesho tufanye mambo mazuri.
Nakuelewa.
No.
Thank you. Thank you. Asante na heshima zote kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasomekana Chris, alafu unakuwa TV mwishoni. My name is Tiza the Mix, Tiza the Ghostbed, Tiza the Ra. Mtu poa sana. Eba ni karibu sana ikiwa ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatujoin. Huko ni kipindi chetu pendwa sana ambacho kinaitwa Mtaa kwa Mtaa, na leo hii ilikuwa ni exclusive interview ambayo tumepata nafasi nzuri ya kupiga story mbili tatu na star ambaye anafanya vizuri sana ambaye anafahamika kwa jina la Latino, right? Kuna maneno ya hekima na busara ambayo amezungumza hapo, na ikiwa kwamba wewe ni msanii ambaye uko kwenye industry, na imani kwamba kuna la kujifunza hapo, okay? Thanks director CP behind the camera, piga lock like nobody's business. Highlights.